Karibu sana, karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ila muda huu niko Kivule, wilaya Ilala, kata ya Kivule, ambako kuna dokta anaitwa Dr. Hashim. Yeye kazi yake anawatibu watoto wale ambao viungo vyao viko legelege, mtoto hawezi kutembea, mtoto hawezi kutafuna chakula, mtoto anaweza akakaa na tonge la chakula muda wa saa zima. Wanaume wenye stroke, wanaume ambao wana nguvu za kiume na mambo mengine kama hayo. Niko hapa hapa ndo site kwenyewe ambako anawafanyisha mazoezi watoto ambao wana viungo ambavyo hawawezi kusimama. Kama unavyoona huyu hapa amelala, na kuna mtoto mwingine hapa amempandisha juu ya kifaa cha kumfanyisha mazoezi. Huyu hapa anamfungisha mikanda, lakini kwa ajili ya kumfanyisha mazoezi ya kutembea. Unaweza ukampigia simu kupitia namba 0765 55 25 55. Yuko Kivule. Mengi ameweza kuzungumza, lakini machache kati ya mengi aliweza kuzungumza, amesema wazazi wenye watoto kama hawa msiwafiche ndani, watoto wanatibika na watoto kama hawa wanakuwa na akili sana. Huyu hapa tumsikilize, kama unavyoona hapo ndo yupo anamfanyisha mazoezi mtoto ambaye alikuwa hawezi kujigeuza. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital.
Naitwa Mr. Hashim Sauko, ni mtaalamu wa kuwatibu watoto wadogo walemavu, na hiyo ndio fani yangu niliyoipendelea na kuichagua baada ya kutoka kwenye fani nyingine nilizokuwa nikizifanya. Kuona jamii ya Kitanzania inateseka na watu wameshakata tamaa na watoto wao. Unakuta kuna watoto wamefikia miaka 5, miaka 8, 10, 15 mpaka miaka 20. Wameshakatiwa tamaa, wako majumbani tu, hawajui wazazi wapeleke wapi. Na mpaka ninavyoongea na watoto zaidi ya 80, lakini ni kwamba hawaji kukaa kwangu, bali wanakuja na kurudi majumbani mwao, na wala sijatumwa na mtu yoyote, ila niliona kuwa na huruma na wazazi wanaoteseka na wenye watoto waliolala majumbani. Nahitaji wawalete watoto wao, wanakwama kufanya shughuli zao, wakati uwezekano wa kuwasaidia watoto upo, na ni watoto kwa ujumla wanakuwa na akili sana. Watoto katika ulemavu kwanza wana gredi 4 kwa mtaalamu anajua hii kazi. Gredi ya kwanza ni mtoto aliyokosa virutubisho kutoka tumboni kwa mama yake, lakini akiwa ameshazaliwa, ametoka duniani, hata unapompa chakula hana matatizo katika ulaji wake wa chakula. Hiyo ni gredi ya kwanza. Gredi ya pili ni mtoto ana uwezo wa kutafuna tu, lakini hana uwezo wa kumeza tumboni. Hiyo ni gredi ya pili. Kwa sababu kwa nini anakataa kumeza? Hilo ni tatizo linahitaji mtaalamu ili aweze kugundua ni kitu gani na tutamsaidieje mtoto. Gredi ya tatu ni mtoto unaweza ukampa chakula akawa hana uwezo wa kutafuna, bali anamumunya kwa kumeza maji tu, hatafuni chakula. Na unaweza ukampa tonge moja akakaa zaidi ya lisali moja mpaka lisali moja na nusu ndipo anamaliza tonge. Sasa kwa wazazi wengine inakuwa ni adha kubwa sana. Mimi mtu akinitaka kunipata, namba ya simu natoa ni 0765 55 25 55. Hiyo ni namba ya kwanza, nairudia 0765 55 25 55. Na wahitaji watoto, na watoto katika jamii ni kundi kubwa sana lilosahaulika. Hata serikalini mimi naona kama vile kundi limesahaulika, kwa sababu mimi mwenyewe nazunguka, hasa pale ninapowasaidia wazee, watu wazima, ninapowafanyia stimulate, huwa wanakuwa sina uwezo wa kuwaleta majumbani kwangu, nabaki kuwafuatilia kwenye manyumba yao, inabidi nipite. Ninapopita mtaani watoto ni wengi, ni wengi, ni wengi, na wamekatishwa tamaa kwamba watoto wao hawaponi, usubirie afya. Ni kitendo ambacho cha ukatili sana, na nitasukumia swala hili kwa wale watu wa Simaujata. Simaujata nao wamefuata mikono, hawataki kujiweka hadharani, wanaacha watoto wao wanateseka mtaani, wanakuja wanang'ang'ana na vitu vingine. Kwanza nataka Simaujata ifanye juu chini kuwasakanya hao watoto popote walipo. Huwezi kupita mitaa miwili bila kukuta watoto walemavu, na wahitaji watoto walemavu. Hata ikiwezekana, atakapopata namba yangu anaweza akanitumia kwenye WhatsApp picha ya mtoto wake, nikamuona na nikamwelekeza kwamba mtoto wako yuko 1 2 3, tunamhitaji aletwe ofisini. Ninachoomba kingine, kuanzia tarehe 2 tutakuwa tuko rasmi kupokea watoto, watakuwa wanakaa katika Kitengo chetu cha kuwahudumia watoto walemavu. Kwanza natibu magonjwa mengi na hasa katika nguvu za kiume, ugonjwa wa utu uzima, kutokwa na mkojo bila taarifa, presha inatibika bila matatizo, na si kukuchimbia mzizi au jani la mti, na maradhi mengi mengi atakapokuja ofisini. Mimi hapa cha mwisho kabisa nachoomba Watanzania wenzangu, kwanza kabisa watoto hao ni walemavu, naomba msaada kwenu, tuwasaidie hawa watoto kwa sababu hawana vifaa vya mazoezi, hawana baiskeli, hawana chochote. Naomba mfadhili yoyote atakayejitokeza tuweze kuwasaidia.
Mimi naitwa Rashida Salum, ni mzazi wa mtoto Hasani Ismaili. Nimemleta hapa kwa dokta wa mazoezi kwa sababu mwanangu alikuwa hatembei wala alikuwa hakai, yani alikuwa hajitikisi wala ni mtoto tu wa kulala. Lakini nilihangaika sana katika matiba mbalimbali, lakini nikapata taarifa kama kuna dokta maalum anatibu watoto wa design hiyo, nikaamua nimlete hapa. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi ana mabadiliko mazuri tofauti na zamani, kwa sababu hata sasa hivi mwenyewe anajua anacheza, anaweza akashika kitu anapeleka mdomoni mwenyewe. Akiwa na wenzia anajua hapa nilo na wenzangu, hata akitetewa kitu mwenyewe anakuwa anafurahi. Kimlaza anaanza kujigeuza, tofauti na zamani alikuwa hachezi wala nini, yani ni mtoto tu wa kulala. Yule alizaliwa vile vile, kwa sababu nilikuwa sijamgundua, baada ya miezi 9 alikuwa hakai wala ni kwa sababu alikuwa ni mapacha. Mwenzie sasa hivi anatembea na anatembea vizuri, yeye bado hakuanza kutembea vizuri. Kwa hiyo baada ya miezi 9 ile nikamwona mwanangu hakai tofauti na mwenzie, nikaanza kuhangaika katika matiba mbalimbali kama hospitalini, nikahangaika sana, lakini ikawa sijaona mafanikio yoyote kwa kweli. Napenda kuwashauri wazazi wenzangu wenye watoto kama hawa walemavu wasikate tamaa na wasione aibu kujitokeza, kwa sababu wengi wanaona aibu na asilimia nyingi sana jamii huwaga inawatenga, wanakuwa hawana msaada. Mtoto akuta anahangaika na mtoto lakini hana msaada. Kwa hiyo kuna dokta yupo maalum wa kuwatibu watoto wa design kama hiyo. Kwa hiyo mimi nawashauri waje kwa huyu dokta, na namba anazo, kashazitaja namba zake, nadhani ni rahisi kumpata na ni mwepesi kupatikana vile vile, hana shida yoyote. Ukimpata, ukimhitaji tu kwa mara moja unampata, na mwanao atatibiwa vizuri na mabadiliko utayaona, na Mungu atafanya wepesi, mtoto atakuwa tu vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Rehema, natokea Mkuranga, ni mzazi wa huyu mtoto uliomshika hapa. Mimi kiukweli nilikuja hapa, mwanangu alikuwa hawezi kugeuza shingo wala alikuwa hawezi kucheka, lakini sasa hivi nashukuru Mungu anageuza shingo kama mnavyomuona, na sasa hivi mabadiliko yake ni makubwa. Mimi kiukweli nawashauri wasiwafiche watoto, sababu hata mimi nilikata tamaa, lakini baada ya kumpata huyu daktari nashukuru Mungu sasa hivi mwanangu yupo vizuri. Naomba wazazi walete watoto. Huyu dokta ni mkweli, adanganyi, na kweli watoto wanatembea. Hivi unavyomuona mwanangu, hii ni siku ya tatu. Wengi waliniambia maneno mengi kwamba huyu mtoto hawezi tena kukaa, huyu mtoto hawezi tena kutembea, huyu mtoto ni muache tu, mwachie Mungu. Kiukweli nilikatishwa tamaa, nilipeleka sehemu mbalimbali, nilimpa dawa nyingi, lakini mtoto sijaona mabadiliko. Lakini nilipokuja hapa, mtoto sijampa chochote, amekuwa hivi, amegeuka, sasa hivi anaanza kutembea tembea, miguu yake imekuwa vizuri.
Ninaitika kwa jina la Njaidi Membe. Mimi ni mwenyekiti wa maadili upande wa SMAUJATA ambaye ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii wilaya ya Ilala. Mimi ni shahidi, nimeweza kuthibitisha watoto hao ninawafahamu na nimeweza kumchukua Hashimu huyu huyu dokta kuweza pale Muhimbili kuweza kuwathibitishia wale watoa huduma pale Muhimbili upande wa ustawi. Kwa kweli wao nao walikubali waweza kutoa watoto pale na kuweza kumpa Dr. Hashimu. Nao sasa hivi nazungumza kwamba wameshapiga hatua ya kuweza kufanya shughuli za ujenzi wa taifa kwenye nchi yetu. Kwa nafasi yangu ya uongozi wa kuwa mwenyekiti wa upande wa maadili SMAUJATA wilaya ya Ilala, na kwa kuongezea tu ni kwamba dokta mmeshamsikia alivyojieleza na akaweza kuzitoa namba zake za mawasiliano, na mimi ninazitoa namba zangu za mawasiliano kwamba ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Ilala upande wa maadili, namba zake ni 0655 48 59 23. Ninazirudia, mwenyekiti Mzee Membe wa maadili wilaya ya Ilala SMAUJATA, namba zake ni 0655 48 59 23. Tunaweza kuwasiliana kwa namba hizo na tuweza kuwaleta hata hapa nyumbani kwa Dr. Hashimu kwa kuweza kupata matibabu na Ushauri mwingine zaidi.